Lakini mwandishi wa habari kwenye uwanja wa vita analindwa na sheria, kwa sababu yeye anapaswa kuregulate pande mbili zinazopigana kwa kusema ukweli. Amesema Baba Askofu hapa kwamba pengine haya yangepaswa kuzungumzwa wakati ule, yana gharama zake, yana thamani yake, hayakuzungumzwa kwa wakati ule. Lakini basi japo hawa wanne wamechukua kuzungumza baada ya matukio ambayo yametokea, kwa sababu bado maisha yanaendelea na bado tunahitaji kujihadhari kwa ajili ya kesho. Kama sio kesho yetu, basi kesho na kesho ya watoto wetu na watoto wa watoto wetu. Kwa hiyo nawapongeza sana ndugu zangu, asanteni kwa kazi mlioifanya. Naweza mkaiona mmeifanya kwa hisia zenu binafsi, lakini hakika ni eye opener. Mmefungua macho watu wengi ambao hawaamini mambo haya. Na kama mlivyosema sahihi kabisa, yako mengine mengi yalifanyika na bado yako mengine mengi mabaya yanafanyika. Kwanza mtambue kwamba CAG wa nchi hii ana audit around 20% tu to 25% ya mahesabu yanayopaswa kwa audited. Yaani 75% ya matumizi ya serikali hayawi audited kwa sababu capacity ya CAG ni ndogo. Sasa imagine hii inayo reveal madudu ya kutisha kwa kukagua only 25% ya matumizi ya serikali. Hebu imagine angekagua 100% ingekuwaje? Hii nchi tumefika sasa, hatupashi tu kufanya auditing ya accounts na financials za mashirika na taasisi. Ni wakati sasa wa kuanza kufanya kitu kinachoitwa lifestyle auditing. Unamkuta mtumishi wa umma anafanya mambo ya ajabu. Anti-corruption haina capacity. Kama tuna the modus operandi, yani tunafanyaje mambo yetu kama taifa. Sheria zinaweza kuwepo, katiba mpya inaweza kuwepo, sahihi kabisa aliyosema Baba Askofu. Lakini hata hii sheria na katiba zilizoko leo na ubovu wake hazitekelezwi kwa sababu kuna political will. Lakini tukiimarisha taasisi, tukaimarisha katiba na kuimarisha taasisi ambazo zinaweza kudhibiti viongozi wetu, tunaweza tukapunguza mambo haya na ultimately tukampunguzia mwananchi wa kawaida makali ya maisha. Na serikali kwa kadiri wanavyozidi kuiba serikalini, hivyo hivyo na kodi zinazidi kuongezeka, matumizi ya serikali yanazidi kuongezeka. Anayeumia mwisho wa siku ni consumer, ni mwananchi wa kawaida. Inabidi mtozwe kodi, mtozwe sijui tozo mbalimbali, maisha yapandishwe bei ili mkusanye fedha, fedha wakaibe wengine.
Mingi na tumesema sisi kama wanahabari, na Ansbert Ngurumo ameelezea tumefanya kazi ya uandishi, yani tumezingatia maandiko na maadili ya uandishi wa habari. Nimesema katika zile U zangu 9 kuna uthubutu, kuna ushupavu, kuna ubunifu ambao sidhani kama ni hasi. Na tumesema humu katika kitabu hiki, katika sehemu moja ukisoma, huyu bwana mkubwa anasema, tunasema sisi katika kitabu kwamba Magufuli haikuanza akiwa rais, he could stand strong against Mkapa akiwa waziri wa mambo ya ujenzi na baadaye Kikwete, kwamba alikuwa na ujasiri ambao mawaziri wengine hawakuwa nao, kwamba alikuwa ni mtu ambaye ana ujasiri ambao haukuwa wa kawaida, na tumefanya reflection ya hicho katika kitabu hiki. Katika ujasiri na uthubutu wake katika msingi wa mema mengine, uthubutu wake ulitupeleka katika mwenendo ambao ni hasi.
Siwezi kuzungumzia speech za wale waliokuja hapa, lakini kutokana kwenye uandishi wa habari, kitu gani kinakutofautisha wewe na mshika kalamu wa kawaida? Sio kila mshika kalamu ni mwandishi, si ndio? Kwa sababu watu wengi hapa mna kalamu, lakini sio watu walioshika kalamu ni waandishi. Hata walimu wanashika kalamu. Sasa kalamu yetu tofauti yake ndio ya kwenda kwenye uwanja wa vita. Kwa hiyo aliyeweza kusurvive katika kipindi kile cha kubana anaweza kawa na jina la kuwa mwandishi wa habari kuliko yule aliyeshindwa kusurvive. Hilo linabaki kuwa hivyo, kwamba lazima ujisingle out kwamba wewe ni mwandishi na unafanya nini cha tofauti ambacho kinakupa hiyo nafasi. Jambo la pili, upande mmoja, Sisi tumesema tumeanza hapa tulipoanza, wengine wanaweza wakaendelea, lakini pengine sisi tunaweza kuendelea. Nishasoma kitabu kina kurasa kama 220 hivi, ushairi kinachotukuza jinsi Magufuli alivyopambana na rushwa, ambacho mimi sina ugomvi nacho. Kwa hiyo huyo aliamua kuchukua huo mkondo akafanya sehemu yake. Sisi tuchukua upande wa pili. Kwa hiyo wakati mwingine, na ukisoma kitabu katika muktadha, hatumzungumzii Magufuli katika, au tuzungumzie Magufuli at personal level. Tunamzungumzia Magufuli kwa sababu alikuwa rais wa nchi. Unapopewa dhamana ya kuwa kiongozi, unapaswa kufundisha nini, tuone nini kwako. Kwa hiyo tukisema kwamba leo hii tukipersonalize kitabu kwamba tumemsema Magufuli at personal level, tutakuwa tunashusha sana fasihi iliyomo humu ndani, kwa sababu tutakuwa basi tumeshindwa sisi kama waandishi. Sisi kazi ni kuandika yaliyotendeka ili katika broader perspective iweze kusaidia nchi, iweze kufanya kutoka katika hatua moja kwenda katika hatua nyingine.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.